Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66# chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kiongozi wa ACT Wazalendo Zitto Kabwe amemnadi mgombea kupitia chama hicho Masoud Mohamed, huku akiwataka wakazi wa kata ya Makorora kumpuuzia mgombea aliyekuwa diwani wa kata hiyo ambaye alijiunga na Chama cha Mapinduzi CCM. Zitto Kabwe, ambaye aliandamana na makada wengine wa chama hicho, ametoa kauli hiyo wakati akizungumza na mamia ya wakazi wa kata ya Makorora jijini Tanga.
Mgombea wa CCM ambaye alikuwa diwani, mlimpigania na kumpa kura na kumpa heshima na kumpa dhamana, akaamua aichafue dhamana ile, alafu leo anarudi kuwaomba tena. Kwa maana yake ni kwamba huyu hapaswi hata kujadiliwa katika uchaguzi huu wa Makorora. Kumjadili tu ni kupoteza muda. Na huyu ambaye ameletwa na sehemu hiyo ya CUF ambayo dhahiri mnajua inasapotiwa na dola, haitakuwa na tofauti na kuipigia CCM kama nilivyowaeleza.
Nimekuja kuwaomba watu wa Makorora muungane na mtoto wenu mliyemzaa wenyewe, ndugu Masudi, kwa sababu anazo sifa zote kuzidi wagombea wote wanaogombea udiwani katika kata yenu ya Makorora. Na nawashukuru kwa sababu mmekuja kwa wingi na naona mnaendelea kuja kwa sababu mnataka mumpeleke mtoto wenu Masudi kwa miongoni mwa madiwani katika baraza la madiwani la manispaa na jiji la Tanga. Makorora yeye, mnazo sababu za kuikataa CCM, na mimi leo nataka niwashirikishe sababu chache. Nataka niwashirikishe sababu chache. Nyie kazi yenu itakuwa kuitikia CCM. Ndugu zangu, Tanzania nzima wakiwemo watu wa Makorora ni masikini kwa sababu ya nani?
Mgombea wa kata hiyo kupitia ACT Wazalendo Masoud Mohamed ameomba ridhaa ya wananchi wa Makorora kumchagua ili asaidie maendeleo ya kata hiyo.
Halmashauri inachezewa na CCM na CUF. Naombeni nikawe kiranja halmashauri. Kikubwa naombeni nikawe kiranja halmashauri. Naombeni kura zenu. Nimesoma Makorora, nimekulia Makorora na mnanijua kijana wenu Makorora. Tangu nasoma mpaka hivi sasa nimemaliza digrii yangu. Makorora ni ile ile. Naombeni kura zenu nikawe kiranja halmashauri. Halmashauri inachezewa na vyama viwili. Leo watu wanatolewa, wale ambao wanaongea halmashauri wanaondolewa, lakini wale ambao hawana wasiwasi halmashauri, mbona wanapewa vyama wagombee tena?
Kata hiyo imeingia kwenye uchaguzi baada ya Omari Mzee aliyekuwa diwani wa kata hiyo kupitia chama cha wananchi CUF aliyejiungua na kujiunga na Chama cha Mapinduzi na baadaye kilimtangaza kuwa mgombea wao kwenye kata hiyo.